Bouncer mmoja alinisukuma hapo kwenye ngazi, nililalia hapa nikawa nimezimia, wakanikimbiza hospitali ya Palestina, nililazwa siku 2.
Mama huyu ni mke wa ndugu Pius Shababi wanaodaiwa kubomolewa nyumba yao mwaka 2016, hali inayowalazimu kuishi nje na watoto wao watano, huku wakiwa hawajui nini hatima yao baada ya kuhangaika huku na kule ili kupata msaada.
Kwa hiyo tumebaki kuishi maisha mnayotuona sisi hapa, mimi na watoto watano. Ikifika hivi asubuhi tukiamka tunakutana hapa na wanangu, nawapikia chai, wanakunywa, wanavalia hapa hapa, wanaenda shuleni. Usiku tukishamaliza kula hapa ndo sasa tunajigawa kwa majirani, wawili wanalala huku, wawili wanalala huku. Haya, ikifika asubuhi ndo tunaamka tunakutana hapa hapa.
Majirani wa familia hiyo wanasema mwenendo wa sakata la kubomolewa kwa nyumba hiyo unazua maswali mengi, huku wakiziomba mamlaka husika kuitupia jicho la huruma familia hiyo kwa kuwa wamehangaika muda mrefu sasa.
Kwa jambo hili huyu mzee alichofanyiwa toka 2016 anasulubika na watoto wake kulala nje mpaka sasa hivi anakuwa ombaomba. Alikuwa sio tabia yake kuombaomba.
Bila kuangalia haki za ubinadamu. Mtu anakaa nje zaidi ya miaka 4.
Kwa sasa familia hiyo inasema kuwa hawajui nini cha kufanya, kwamba msaada uliobaki ni kumwomba Rais Magufuli aingilie kati sakata hilo ili waweze kupata haki yao.
Namuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli haweze kutusaidia sisi wanyonge. Pia nilikuwa naomba hata wabunge, yani hata Watanzania wote wenye uwezo yani wa kuweza kutusaidia sisi, yani wasimame kabisa watusaidie. Mkuu wa mkoa Paulo Makonda, yani kwa naomba kabisa ufike hapa baba uweze kutusaidia sisi wanyonge, maana tumeshahangaika sana, yani tumeshahangaika sana.
Licha ya kubomolewa kwa nyumba hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 400, wakidaiwa hawana uhalali wa kuishi kwenye nyumba hiyo, lakini nyaraka zote zinazohusu nyumba hiyo bado wanazo, na wakidai kuendelea kulipia kodi ya pango kwa serikali kama kawaida.